Haya ndo yalikuwa yamejili, ndege yaangukia magari Marekani. Watu watano wamejeruhiwa baada ya ndege waliokuwa wamepanda kudondoka katika jimbo la Pennsylvania nchini Marekani, ambapo ndege hiyo ndogo ya abiria ilikosa udhibiti na kuanguka chini na kusababisha majeraha kwa abiria hao wote waliokuwemo ndani, ingawa majeraha yao yaliripotiwa kuwa ya wastani na walikimbizwa hospitalini kwa matibabu zaidi. Mashuhuda wa tukio hilo walisema waliona moshi kutoka kwenye anga kwenye ndege hiyo kabla ya kuanguka na walikimbia kutoa msaada kwa wahanga baada ya kuanguka. Aidha, mamlaka ya shirikisho la usafiri wa anga nchini humo FAA ilitangaza kuwa imeanzisha uchunguzi rasmi kuhusu tukio hilo, huku ikisisitiza kuwa inafanya kila juhudi kubaini sababu ya kuanguka kwa ndege hiyo ambayo hadi sasa hakuna taarifa za vifo na uchunguzi unatarajiwa kutoa majibu kamili kuhusu tukio hilo. Lakini pia watu wameweza kukomenti baada ya ndege hiyo kuanguka. Anaitwa Hilary Henry anakuambia huku Marekani kila siku ndege inaanguka, waje tuwape ungo zetu za kupaa. Huyo ni Samuani kutoka Tanzania. Huyo anaitwa Steve Wani anasema gari za dondokea ndege, ameweza kuigeuza kidogo. Lakini huyo anaitwa Jeaski anasema wote tunamwomba Mungu azidi kutuepusha na majanga kama haya jamani. Lakini huyo anasema somebody special anasema chini ya Trump ni bado sana, Marekani italipwa na Mungu kwa wanachokifanya. Happiness anasema oh Jesus show mercy upon us. Lakini PM Benz anakuambia kwani aliwaambia wauza madafu wasivae nguo safi nani? Ameenda opposite kabisa na kile ambacho kimekuwa kimehappen. Lakini huyu anaitwa Kapuga ametag Millard Ayo na akasema wamepanda au kitu kama hicho. Lakini huyu anasema surprise, anasema Mungu akatulinda na kutuepusha na ajali zote kila siku katika safari zetu. It is Mage anakuambia ndege za Marekani zimepata degedege au vipi? E bwana, mimi nikwambie usisahau kuendelea kubonyeza alama ya kengele, pia alama ya kusubscribe ili kuzidi kujipatia habari nyingi zaidi. Endelea kuchukua tahadhari kwenye mambo ambayo unayafanya ili kila kitu kiwe vizuri zaidi. Kumbuka hii ni Ambwene Media, mimi ni Wizo wa Watu.